Yakutia ina kiwango cha chini zaidi cha baridi kuwahi kurekodiwa katika kizio cha kaskazini, digrii 77.8 chini ya sufuri, na joto ya wastani Januari ni nyuzi 57 chini ya sufuri. Siku moja baba yangu alinipa viatu vya joto. Nikasema nitazivaa siku moja nikienda kaskazini. Nimezivaa na zimeganda baada ya dakika 2.
Msimu wa baridi kali umemalizika.
Да у меня сейчас трое
Sasa nimevaa suruali tatu, sweta 4 na vizuia upepo, jaketi.
4 кофты, у меня баллонки там еще.
Tunasema msimu wa baridi kali umepita na pembe moja ya ng'ombe dume imeanguka, ana moja sasa.
Na joto litakuja, si ndio? Wana Natasha pia. Ana masikio makubwa. Ni blanketi la gari linaloitwa Natasha. Kila gari hapa Yakutia lina blanketi kama hiyo. Huoni baridi lakini?
Hapana, sio baridi sasa. Msimu wa baridi kali umepita.
Ilikuwa baridi kiasi gani?
Karibu digrii 50. Maziwa ya kiasili ya kijijini. Unayayeyusha na kunywa.
Смешного вообще было не так или... Класс. Йоу. А сколько у вас?
Una mbwa wangapi?
40.
40 собак.
Mbwa 40? Ebu tuwaone.
Так, давайте знакомиться. Вот это у нас сейчас
Huyu jina lake ni Mbwa Wakawa.
Anaonekana kuwa mtulivu zaidi.
Такой самый тихий, мне кажется.
Ndiyo.
Mbwa mwenye haya.
Скромняга.
Hawaoni baridi, sivyo?
Они же не замерзают, да? Нет, конечно.
Bila shaka hapana.
В Якутии домашнюю собаку нашли около 30 тысяч лет назад.
Mbwa walianza kufugwa hapa Yakutia miaka karibu 30,000 iliyopita, lakini kwa wastani duniani ni miaka 12,000.
Хотя в среднем по миру это 12 тысяч. То есть у нас она гораздо раньше подружилась с человеком.
Hapa mbwa walianza kuwa marafiki kwa watu mapema zaidi, na mbwa wa Yakutia wanapenda watu.
И здесь собаки якутские, да, людей любят. Слушайте, когда с собаками общаешься, позабываешь про холод.
Unapotembea na mbwa unasahau baridi. Safari kuu ya Yakutia ni kwenda kwa vigari vinavyokokotwa na mbwa. Mtu yeyote anaweza kufanya hivyo.
Он уже хочет, наверное, поехать.
Tayari anataka kwenda, sivyo?
Bila shaka wote wanataka kukimbia, hawapendi kusimama.
Конечно, они все желают бегать, они никто не любит стоять на месте.
Sawa, niko tayari, twendeni.
Сейчас, сейчас.
Oh,
А кому?
lakini sijui kuwasimamisha vipi.
Вот так прокатиться с морозным ветерком по Якутии.
Hivyo ndivyo nilisafiri kwa upepo wa baridi kali kupitia Yakutia, lakini baada ya safari kama hii nahitaji kupata joto.
После этой прогулки хочется согреться. Отправиться в плавание на ладье или сходить на некрополь?
Nifanyeje? Nisafiri kwa mashua ya zamani nikaona makaburi ya kale ya Nekropol au tuende kuvua samaki huko Astrakhan?
Поехали на рыбалку. В Астрахань. Да? Мы как будто в какой-то Африке находимся.
Ni kama tuko Afrika, mto wa Amazon.
В Амазоне, да.
Ndio? Mjini Astrakhan ndiyo sehemu mto Volga huingia katika bahari ya Kaspi. Ni mojawapo ya mikoa yenye samaki wengi zaidi ya Urusi. Hapo watu wanavua samaki mwaka mzima. Karne ya 19 theluthi mbili ya samaki wa Urusi walivuliwa hapa. Enzi ya Kisovieti hata wanaanga walikula samaki kutoka Astrakhan.
Я вчера открыл Википедию, думал почитать вообще, куда мы приехали.
Jana nilifungua Wikipedia nikataka kusoma juu ya mahali tulipofika.
И такой факт, что это, оказывается, самый большой поток в Европе.
Nimegundua ni mto mkubwa zaidi Ulaya.
Ndiyo.
Delta ya Volga ni delta kubwa zaidi Ulaya.
na inachukua mahali panane duniani.
Как ты запоминаешь здесь все дороги?
Je, unakumbukaje vijito hivi vyote?
Ukiishi mjini Moscow unajua kila tawi la metro, si ndio?
Unahitaji kupata leseni ya mashua?
Но права не нужны на лодку?
Bila shaka unahitaji
Права нужны?
Leseni?
То есть я вот сейчас не могу
kila kitu.
Hivyo siwezi kuendesha mashua sasa?
сесть и поехать, да?
La.
Ничего себе.
Lo, hii ni leseni ya mashua?
То есть это права на лодку, да?
Naam, ya kuendesha mashua.
Kama nikiwa mlevi, nipoteze?
А если я не трезвый, то тоже, да? Лишение прав.
Hata mashua inaweza kuchukuliwa.
Lo, kuna sheria za kusafiri kwenye maji pia.
Ой, дела, ребята. На воде-то тоже есть правила. Я такого никогда не видел.
Sijawahi kuona sehemu ambapo mto unaingia baharini.
Я никогда не был на раскатах.
Unajua kuvua samaki na ndoano?
Закидывать я умею, да.
Ndio, najua.
Angalia, rusha.
Sawa.
Subiri, teremsha ndoano kidogo.
Mpaka chini?
Чтоб она на дно села, да?
Ndiyo, angalia ncha ya kuvua samaki, mizunguko miwili mitatu, angalia.
Samaki mkubwa umewahi kuvua alikuwa kilo ngapi?
Какая самая большая рыба, которую вы здесь ловили?
Kambare.
Kilo ngapi?
На сколько килограмм?
68.
68. Как эта лодка, что ли?
68? Ni kama hii mashua.
Inaonekana tu.
Как я.
Kama mimi.
Ну что, как вы думаете, шансы у меня есть сегодня поймать что-то?
Nitawahi kuvua chochote leo?
Lazima uvue.
Hata wavuvi wapya wana nafasi, sivyo?
Даже самых не новеньких, да?
Allah, kwani sikutupa?
Почему закинулся? Блин, я как будто чувствую, что там кто-то ловит на другом конце.
Nahisi kuna kitu kwenye ndoano. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi?
Или это так рыба работает? И он что-то поймал, я это чувствую.
Nimeloa kitu, nahisi.
О!
Sawa sawa, tulia. Hongera Anton.
Ukivua mmoja unaanza kusisimuka sana. Tayari.
Не ловил рыбу, наверное, лет 8.
Sijavua samaki kwa karibu miaka 8 sasa.
Последний раз ловил в 5 классе.
Mara ya mwisho nilivua nikiwa katika darasa la 5.
А сейчас вот наловил.
Sasa nimevua samaki wengi.
Класс. Вообще ништяк.
Safi.
Хлеб, а точнее рыба в Астрахани уже была.
Nimeshakula mkate, namaanisha samaki wa Asтрахань.
А теперь хочется зрелищ.
Sasa nataka kuona kitu cha kuvutia.
Слышал, что в Псковской области можно полететь на воздушном шаре, а в Хакасии посмотреть на сброс ГЭС.
Nimesikia mjini Pskov unawezekana kuruka kwa puto, na huko Хакасия unaweza kuona mradi wa umeme wa maji, lakini naenda Buryatia ili kukutana na mchawi.
Но я поеду в Бурятию. К шаману.
Hapa ni mahali pa kuungana na anga za juu.
Соединение с космосом. Я чувствую. Я
Niko ziwa la Baikal.
на Байкале!
Hili ni eneo la wachawi. Daima kuna mtu mwenye ujuzi wa ajabu katika kila familia hapa. Huyu hapa kasisi, mganga wa kienyeji, kiongozi wa mapepo wakati mmoja. Hapa nitakutana na mchawi halisi. Una umri gani?
Сколько лет вам сейчас?
72.
Haiwezekani.
Ni kweli. Naweza kupigana kama unataka.
Miaka 72. Ajabu sana.
Chupa mbili.
Kabla ya tambiko kuanza, lazima kuwanunulia miungu sadaka. Siagi, sivyo?
Масло, да?
Siagi, biskuti, peremende
Сливочное масло, печенье, конфеты,
Na keki.
na keki.
пряники.
Сейчас мы будем угощать
Sasa tutawakaribisha
своих предков и божеств.
mababu na miungu wetu.
Они там сидят, в Тенгри они сидят голодные и злые, если их не почитаешь и не угощаешь их.
Wanakaa pale, wanakasirika sana, hasa usipowaheshimu na kuwalisha.
Масло взяли вы?
Umechukua siagi? Jamani.
Масло забыли.
Tumeisahau.
И что?
Hivyo hakuna tambiko?
В общем, мы приехали, и Дима, наш оператор, забыл масло.
Tumefika hapa na Dima ambaye ni mwongozaji wetu alisahau siagi.
Kwa nini Dima?
Холодильник.
Ni tambiko la nani? Wewe ulipaswa kuichukua, vingine vyote nilibeba.
Twende tulete siagi.
Поехали за маслом сейчас.
Sasa kila kitu sawa?
Aina yoyote ya chakula cheupe, maziwa, jibini, siagi, ni kama sadaka bora tunayoweza kuwapa mababu zetu. Bora zaidi ni krimu.
Hivyo siagi ni muhimu, sivyo?
Ndiyo, ni muhimu.
Глаза закрой, это все, спокойно стой.
Funga macho yako. Simama wima. Funga macho yako.
Глаза закрой. Улаан хотоо үр хөвгүүдээр
Moscow. Televisheni.
Nilifanyiwa tambiko la mhunzi kwa sababu mababu zangu walikuwa wahunzi. Ilinivutia sana. Unaamini au usiamini, lina maana fulani.